Ati andũ aya moragirwo atĩ it was an attack. Bishop niĩ ndoigire andũ arĩa mekire gĩko gĩkĩ, they are guilty of murder, tondũ ũngiumĩrĩra mũndũ na thutha ũkorwo ũmũbangĩire mbere-inĩ ũigĩte ndotono na hiũ, akinya harĩa arĩ ũmumĩrĩre ũmũrage, ĩyo ĩtagwo murder. Na koguo andũ acio magĩrĩirwo nĩ macario. Thirikari ĩno itũ ya president witũ Uhuru Muigai Kenyatta, tuthiaga nginya Somalia kũgĩra Al-Shabaab, kana tiguo? Tukamarehe nginya kũndũ kũrĩkũ? Rĩu tũtikwenda kũigua atĩ mũndũ kuria Tanzania kana Malawi kuria arĩ tũmũrehe nginya kũndũ kũrĩkũ, tuone haki inatendeka. Na njuge waziri wa ardhi yule kiongozi anaitwa Swazuri wa National Land Commission, timu yako ya administration hapa locally, bwana DC ukiwepo na administration yote, sisi tunataka kusema wazi ya kwamba kuna sauti imekuwa inatoka toka kwa watu, na ni lazima Wakenya waelezwe wote vile sheria ya Kenya inavyosema. Kwa andũ mathiaga makiugaga wagũra mũgũnda na kũrĩa nja atĩ waikaraga na taito yaku mũhuko na niĩ njikaraga na mũgũnda, kana tiguo moigaga? Hiyo kitu bwana DC, ni lazima watu waelezwe wazi ya kwamba ukishanunua ardhi hapa kwa hii nchi yetu, pahali popote kwa Kenya yote, ukiwa wewe ni Mkenya, uko na haki ya kwenda pale. Na nafurahia ile ahadi umetoa kusema ya kwamba wewe utakuwa pamoja na hao wenye wataenda kufanya mkutano wao. Na niambie wanachama wa Utheri wa Lari, siku ile mumesema mko na mkutano this week, tutakuja tupange pamoja. Tukipanga pamoja, wakati ya safari hiyo ya kwenda kwa hiyo shamba, tutaenda pamoja. Tukienda pamoja, tutaangalia kama tumekondoa macho, bwana DC, na tutasema wazi ya kwamba kama ni mtu hati miliki yake ardhi inasema hapa ni kwake, yeye amekaa hapo mahali bila kutishwa. Ndoigire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, angĩkorwo seneta mũgima kũrĩa thĩinĩ wa Narok nĩ egũthiĩ akanyitwo agekĩrwo cero, MP akanyitwo agekĩrwo cero, hatirĩ gĩtũmi kĩngĩgirĩtie mũndũ ũrĩa ũgwĩka gĩko ta kĩu anyitwo. Na andũ aitũ gũkũ Lari mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngeithi na rambirambi na sorry tondũ nĩcio ingĩambire nacio cia president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ mwaciamũkĩra? Twarĩtie nake na thimũ 2 days ago, na nĩ ndamwĩraga ũrĩa kwahianaga hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte mathiko-inĩ, na nĩ ndamũgweteire nĩ tũgũka nginya mathiko-inĩ maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na we mwenyewe nĩ mũĩ president witũ nĩ mũndũ wendete sheria na yeye anasimama na uhaki, na kwa hivyo mimi najua yeye atafuatilia mpaka haki iweze kufanyika kwa hii maneno. Na niseme kwa vile sisi wa Kenya tuko nyuma yake, na nĩtwerwo nĩ mwari ũmwe haha atĩ president witũ twamuheire contract ya nginya 2017 no nginyagia tũrũgame nake. Nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte iko wengine wamekuwa wanatembea huko, na mchungaji, mimi nilisema tafadhali bishop, msikubali kunyang'anywa kazi, kwa vile unajua bishop, siku ile mimi nilikujua ulihubiri siku ya kwanza mimi nikiwa kanisani, na ukasema wewe ndio unajua maneno ya njia ya mbinguni na ya kuokoa watu. Sasa kuna wengine wanatembea hapo wakisema okoa Kenya, okoa Kenya. Na Bishop ukai kamukwenda gutunywo wira muthenya. Wira wa kuokoa ni wira wa kanitha na bishop, kana tiguo? Hao wenye wanataka kuokoa waseme niokoeni mimi mwenyewe. Mundu na kuokoa waiga ni ndenda gwika atia? Kuokolewa no tiga kuga ati okoa Kenya, okoa Kenya. Jesu oigire wewe mwenyewe na magoti yako, wewe ndio utapiga magoti hapa binafsi, sio Kenya mzima. Na gikirikia ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ ũhoro witũ wa ũtongoria wa gũkũ bũrũri ũyũ witũ, na nĩ njũĩ nĩ monete ira news-inĩ ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ati kuna watu wanasema ati sasa baada ya miaka zaidi ya 4 ya president wetu kukaa kule Hague akiwa anasumbuka na hii kesi, na deputy president wetu kuenda huko kusumbuka huko, ati mwingine sasa anakuja juzi siku mbili anasema ati mimi nataka kwenda Hague sasa kutoa ushahidi. Simulisikia? Sisi tunamwambia ushahidi hiyo yake akae nayo. Akae nayo. Sawa sawa. Alafu Kama anataka kutoa ushahidi, aende atoe kule Homa Bay. Aseme watu wanapigwa kwa nani na nani anapiga hao watu. Akuje atoe ushahidi pale aseme hii watu wanaitwa Men in Black ni watu wa gani? Hiyo ushahidi itakubali. Lakini ile ya ile huko Hague tulitoa, Mungu akasimamia sisi na ile kesi imekwisha. Sasa yake haitahitajika. Mungu atafanya kazi yake mpaka hii ya Deputy President itaisha. Basi nimalizie na kusema haya machache tu mawili. Bwana DC, keti kidogo. Bwana